Kaeleza vizuri Mwenyezi Mungu katika sura ya 28 kuanzia aya ya 76, Suratul Qasas. Na katika baadhi ya riwaya mali alizonazo Qarun, funguo moja, ufunguo mmoja wa kufungulia khazina ya Qarun ulikuwa unabebwa na watu wanane na wanachoka kuubeba ufunguo mmoja. Na zile funguo zake zile zote, zile funguo zake zote Qarun za kufungulia store zake Qarun zilikuwa zinabebwa na farasi 32. Farasi 32. Angalia katika vitabu alivyoandika As-Sayyid Muhammad Ahmad al-Mahli al-maarufu bil Jamal. Funguo zinabebwa na farasi 32. Sheikh kidogo alimiliki kweli kweli Qarun. Akawachukua watu akawaonyesha vile alivyovimiliki, alafu akawaambia innama utituhu ala ilmin indi, hakika hizi mnazoziona neema zote hizi nimezipata kwa elimu yangu nilionayo. Sikumwona Mungu ananiletea. Sijaona mimi Mungu ananiletea bwana. Nyie kila kitu Mungu, Mungu, mimi sijamuona analeta. Innama utituhu ala ilmin indi, hakika hizi neema mnazoziona nimezimiliki zote hizi nimezipata kwa elimu nilionayo. Maneno haya yanazungumza Qarun. Katika baadhi ya riwaya, hasa ukiangalia katika Tawdihul Jalalaini inayoitwa Hashiyatu Sawi ya Imam Ahmad Muhammad Sawi rahimahullah, anasema kazungumza maneno haya asubuhi, usiku, siku ile ile usiku wake sasa Mungu anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye Qarun na mali zake zote na jumba lake tukadidimiza ardhini, flat. Hakuna Qarun, hakuna mali za Qarun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru nitakuzidishieni. Kuna vitu viwili, kuna qasam na kuna nunu taukidi thaqila. Mwenyezi Mungu ameapa alafu ametoa msisitizo, amesisitiza la in shakartum, kuna lamu alqasam alafu na kuna nunu taukidi thaqila. Ikiwa mtanishukuru wallahi nitakuzidishieni, ndio maana yake. Lakini mkinikufuru mkajiona mmepata kwa uwezo wenu, inna adhabi la shadide, hakika adhabu yangu ni kali, hamuiwezi. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, ni vyema tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema zote anazotuneemesha kuliko kumkufuru Mwenyezi Mungu, kujiona sisi tumepata kwa uwezo wetu na ujanja wetu na ujuzi wetu. Nacho hicho ndo kibri. Kiburi ni kibaya, tena hata ukiwa na elimu itakupotea. Kaahidi Mwenyezi Mungu, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitawaepushia kuzifahamu na kuzizingatia aya zangu wale wanaofanya kiburi katika ardhi bila haki. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu inampotea kabisa elimu, akawa sasa anazungumza vitu vya ajabu ajabu. Bwana Mtume sallama alikula tende. Naomba hapa mnisikilize vizuri, naomba hapa kidogo mniazime masikio yenu, msiyakate mkanirushia mimi ya kwangu, tusikilizane, ndio ninachokusudia. Bwana Mtume sallama, unaona walivyokuwa balaa watu hao, eti sallallahu alaihi wasallama anaona tabu kuitamka sallama, balaa sana watu hao wallahi. Basi Mtume sallama alikula tende, ile tende kamkwama koni kwake. Mama Aisha akampa maji, Mtume sallama akanywa ile maji, basi ile tende ikateremka vizuri koni kwake. Kwa hivyo kukwamwa na tende ni sunna. We mzee, we hatari sana, yaani huna la kuongea, unakwenda kuongea vitu havieleweki.
Wanaume wanataka kuolewa. We baada ya kukataza wanaume wasiolewe unazungumzia kukwamwa na tende. Magazeti yanaandika kwamba wanaume wanataka kuolewa. Kule Dar es Salaam kuna anti mwingine anaitwa Ali, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eti Ali anti, subhanallah. Kuna anti anaitwa Ali. Nimeona katika gazeti moja kenda kupima HIV kule kwa wale jamaa wa Angaza wale. Sasa kaonekana keshaathirika kwa virusi vya ukimwi, anti Ali. Basi kawekwa kwenye gazeti, picha yake imewekwa, yani anapendeza kuliko mwanamke. Anti Ali kaka kwa manake madoido, kaka kiufundi mwenyewe anti Ali. Na anti Ali anasema ataondoka na wengi, miongoni mwa hao na waheshimiwa wamo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mara antikesi anataka kuolewa, mtu wa huku huku Tanga, lakini anaishi kule. Antikesi mwanaume lakini anaitwa anti. Na huyo anti mmoja anaitwa Anti Peter, alikuwa maanake kishakufa, Mungu kishamuua, kafilia mbali. Anti Peter laanatullahi alayhi. Anti Peter alikuwa akiishi Ilala Bungoni. Yeye kawahi kutamka, magazeti yakaandika, akasema yeye ni mtaalamu wa mapenzi kuliko wanawake wote duniani. Hakuchukua miezi 6. Gazeti mimi nalo mpaka leo kumbukumbu. Sasa wanaume wanataka kuolewa, wanawake wataolewa na nani? Shetani mkubwa weye. Nazungumza kwa sauti kubwa, maana hapa wanataka kuolewa hawapo, wako mbali kidogo. Nyie mnaolewa, sasa wanawake waolewe na nani? Nazungumza kwa sauti kubwa, maana wako mbali kidogo. Hatari sana watu hawa. Watukufu wa Islam, la yadkhulu aljannata man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna kijipunje kidogo sana chenye uzito wa mdudu chungu cha kibri. Yaani wewe ukiwa na kibri, hata kama kijipunje chenye uzito wa sisimizi cha kibri, uingii peponi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atutakase nafsi zetu na viburi na husda. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe Waislamu safi. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyoka, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.